بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وإذن يا الله جل وعلا leo tutaendelea na majlisi yetu miongoni mwa mfululizo wa majalis maalumu ambazo tumezipangilia kwa ajili ya kulibainisha jambo baya na la hatari la bid'a katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeeleza huko nyuma kwamba katika matendo au katika amali mbaya ni mtu kuzusha katika dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala jambo akalinasibisha na dini. Jambo hili halikubaliki katika Uislamu. Mtu yoyote atakayezusha jambo ambalo halikufundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maana tukisema kwamba halikufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana ya kwamba yeye hakulifanya wala hakuliamrisha, wala wale wapokezi wanaopokea kutoka kwake mafundisho ambao ni masahaba zake hawakulifanya jambo hilo wala hawakulifundisha. Kwa jambo ambalo hakulifundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuwa na hili nalo ni katika utaratibu wa dini, au amelifundisha kwa njia ya ulazima au kwa njia ambayo si ya ulazima, kuliingiza jambo hilo katika dini ili lihesabiwe nalo ni katika mambo ya dini, ni jambo baya sana lisilofaa. Na katika madhara yake tumewahi kueleza baadhi ya madhara hayo. Miongoni mwayo ni kudai kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amefanya khiana katika risala aliyopewa. Na haya hayatoki kwenye vinywa vyetu au kwa utashi wa nafsi zetu tu, ni maneno yametoka kwenye kinywa cha imamu anayezingatiwa katika Uislamu, na yeye pia hakuyachukua tu juu juu, ameyachukua maneno haya kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Al-Imamu Malik mmoja katika wanawachuoni wakubwa wanaozingatiwa katika umma wa Kiislamu, Ahlu Sunnah wal Jamaa. Ukimtaja al-Imamu Malik bin Anas, wao wanafahamu ni nani na ana nafasi gani. Yeye ndiye anayesema man ibtadaa bid'atan faraaha hasana faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallama khana risala. Yeyote atakayezusha uzushi wa aina yoyote, basi huyo atakuwa ameshadai ya kwamba Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama amefanya khiana katika ujumbe aliopewa, amefanya khiana katika risala. Maana utakuwa wewe umegundua kitu muhimu sana katika dini ambacho alitakiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akifikishe, lakini hakukifikisha, amefanya khiana, amekificha. Katika maelezo yake akatoa ushahidi wa aya, kisha akamalizia hukumu akasema, fama lam yakun yawmaidhin dina fala yakunu alyawma dina.
Basi lile ambalo hapo katika wakati huo alikuwa ni dini halitaweza kuwa hivi leo ni dini, haliwezi kuwa katika dini jambo hilo. Kwa hiyo kujenga mazingira hayo ya kumtuhumu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo baya sana, laiti wenye kufanya hivyo wangelijua. Lakini jambo jingine ni kwamba wewe utakayetenda amali hiyo, ukiwa wewe ndiye uliizusha au umetenda lile lililozushwa, basi amali yako hiyo haitakubalika kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd, yeyote atakayezusha katika dini yetu hii jambo lisilokuwamo, jambo ambalo halimo, amezusha, na hilo lenye kuzusha ni jambo ambalo halimo, ndio wasifu wake, basi jambo hilo ni lenye kukataliwa, lenye kurudishwa. Ukisema mimi sijazusha, lilizushwa hapo kale, pia hadithi imekuja kwa lafzi jingine, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, yeyote atakayetenda amali yoyote ambayo haiko katika amri yetu, basi hiyo ni yenye kukataliwa, ni yenye kurudishwa. Kwa hiyo hii ni hasara kwa wanaotenda amali za kizushi ambazo zimezushwa katika dini, imma kwa nia nzuri au kwa nia mbaya. Unaweza ukazusha amali kwa nia njema tu, hiyo nia njema yako haitakusaidia kwa yale maneno ya sahaba Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, wa kam min muridin lilkhairin lan yusiba. Watu wangapi wanakusudia khairi lakini hataipata? Wangapi, mara ngapi? Wa kam min muridin, ni mara ngapi mwenye kukusudia khairi lan yusibahu, hataipata, hataweza kuipata khairi hiyo. Kwa hiyo nia njema halilifanyi jambo baya likawa zuri. An-niyatu alhasana la taj'alu as-sayyi'ata hasanatan wala albid'ata sunnatan. Nia njema haiwezi kulifanya jambo baya likawa zuri, wala haliwezi, nia njema haiwezi ikaifanya bid'a kuwa ni sunna. Hili lazima tulitanabahi nalo. Kwa hiyo mtu anapokuwa amefanya amali ya kimakosa akidhania ni kheri kwa kutokujua, kama ni mwanachuoni mujtahid atapewa udhuru kwa jitihadi yake, na kama mtu amemfuata mwanachuoni ambaye ni mujtahid akidhania kwamba ni kheri na haijambainikia hujja, fa amruhu ila Allah azza wa jalla. Lakini baada ya kusimamishiwa hujja ukaambiwa kwamba hili halipo, hapo hutakiwi kuleta hoja kwamba mbona fulani, kwa sababu sisi katika Uislamu yoyote asiyekuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na jambo lolote ambalo haliko katika njia ya as-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar, basi jambo hilo litakuwa ni mardud, halikubaliki maadamu jambo hilo lipo katika mtiririko wa ibada au limewekwa katika njia ya ibada, jambo hilo halitakubalika. Nimetanguliza maneno haya kwa sababu ya haya ambayo nataka kuyazungumzia leo. Sisi tunataka kuyazungumzia mambo ya uzushi na hasa alihtifalatu bilmaulidi an-nabawi, mikusanyiko ya kufurahikia mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ihtifal ni ijtimau ala shay'in bil masarra, ni watu kukusanyika juu ya kitu fulani kwa kufurahi au kwa kukifurahikia kitu hicho. Suala ambalo liko katika meza yetu ni suala la watu kuyafurahikia au kukusanyika na kufurahika kwa ajili ya mazazi ya Ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Je, jambo hili amelifunza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, imma kwa maneno ya wazi au kwa maneno ya ishara? Iko ishara au maneno ya wazi juu ya jambo hili? Je, ishara hii au maneno haya ya wazi, wale wapokezi wa habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ndio watendaji wakuu wa kwanza katika umma huu walielewa kwamba maneno haya maana yake ni hii, inatakiwa tufanye hivi. Ishara hii inatuashiria kwamba tunatakiwa tulifanye hili. Je, hili ni katika yanofaa? Kwa hiyo katika meza yetu leo tutazungumzia suala la watu kumfurahikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Je, jambo hili lina ushahidi kutoka kwenye kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Je, jambo hili ni ada na si katika ibada? Niliwahi kugusia katika darasa zilizopita hapo nyuma, lakini leo nitakariri kidogo kama kukumbusha tu. Watetezi wa mambo haya mambo ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza sisi na wao tunakubaliana kwenye jambo moja la msingi sana. Jambo lenyewe ni kuwa mambo haya hayakuwahi kuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake, hayakuwahi kufanywa kabisa, sio Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba, mpaka kikaisha kizazi chao, kikaja kizazi kingine cha attabi'in, watu ambao hawakuwahi kumdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini waliwadiriki waliomdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani wamewadiriki masahaba, na wao wakajifunza Uislamu kutoka kwa hao masahaba, na baadhi yao hao masahaba walikuwa ni baba zao, wengine wajomba zao, walimu wao na mashehe zao, wakachukua ilmu kutoka kwa masahaba. Kizazi hiki nacho kilikuwepo, kikaishi, kikaondoka. Jambo hili hawakuwahi kulifanya wala hawakuwahi kutoa ishara yoyote kwamba jambo hili lifanyike. Baada ya kizazi hiki cha mabwana hao wakubwa kuondoka, kikaja kizazi kingine, watoto na jamaa na ndugu na wengineo katika Waislamu waliofuatia hawa waliodiriki masahaba. Hili kundi hili la tatu hili ni kundi la watu ambao hawakuwadiriki masahaba, wamewadiriki wanafunzi wa masahaba. Hiki ni kizazi kingine kilichokuja, na hii ni jaili mpya, kizazi kingine kipya kilikuja baada ya kile kizazi cha masahaba, kisha kizazi cha wanafunzi wa masahaba, kisha kizazi cha wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba. Kizazi hiki kimesheheni idadi kubwa kabisa ya maulamaa wa Kiislamu, na kwa uzuri sasa katika wakati wao ndipo palipoanza kuandikwa vitabu vingi vya mafunzo ya Uislamu yaliyopokewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na katika kipindi hiki pakawa pameandikwa misingi mingi ya dini ya kuwafundisha watu dini na kuielewa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kizazi hiki kimesheheni maimamu wa madhehebu mbalimbali katika fani mbalimbali za dini, akiwemo al-Imamu Malik. Imam Malik hakumdiriki yoyote katika masahaba, lakini amewadiriki waliowadiriki masahaba. Amewadiriki kama wakina Nafi' ambaye alikuwa ni maula wa Ibn Umar, amemdiriki Salim mtoto wa Abdullah ibn Umar, wamewadiriki na Az-Zuhri, Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Abdullah ibn Shihab az-Zuhri, Na wengine wengi katika kina Rabi'atu Rai ambaye alikuwa ni shekhe wake mkubwa al-Imam Malik rahimahullah ta'ala. Kwa kizazi hiki na wanafunzi wake al-Imam Malik waliokuwa katika tabaka yake yeye, wakiwemo kina al-Imam Shafi'i, Muhammad bin Muslim bin Qa'nab al-Qa'nabi, wakina Abdullah bin Wahbi na watu mfano wake yeye, kina Abdullah bin Mubarak al-Marwazi, kina al-Auza'i, wakina Sufyan al-Thawri, wakina Sufyan bin Uyayna, ومن أمثال هؤلاء من الكواكب الدراري رحمة الله تعالى عليهم. Jambo hili halikuwepo katika wakati wao, wala hawakuligusia kabisa, bali Imamu Malik ndio huyu ambaye tumetanguliza kauli yake akisema fama lam yakun yawmaidhin dinan fala yakunu al-yawma dina. Mwanzo maneno yake anasema faman ibtadaa bid'atan fil islam faraaha hasanatan faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala, وذلك بأن الله يقول اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فما لم يكن يومئذ دينا فلا يكون اليوم دينا. Al-Imam Malik rahimahullah ta'ala maneno haya yamepokelewa na mwanafunzi wake Ibn al-Majishun rahmatullahi ta'ala alayhi, kwamba Imam Malik amesikika akisema maneno haya na ashabuhu, yani ashabu katika madhhab ya Malik wameanakili maneno haya, wameingiza kwenye vitabu vyao kwa sanadi zilizokuwa safi. Kwa mambo haya hayakuwepo. Yalianza lini? Sisi na wao tukubaliana kwamba kutangaa kwake zaidi, kwanza wa mwanzo walioanzisha ni Ar-Rafidha, Mashia ambao wana mrengo wa Kikaramita, ambao ni Al-Ubaidiyun waliotawala katika nchi ya Misri, walikuweko katika mji wa Al-Qahira, Cairo, ndio wa mwanzo walioasisi jambo hili, wakaanzisha mawalid zaidi ya 10, 6 ndio zilizokuwa mashuhuri. Maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakisherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mazazi ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, mazazi ya Fatima radhiyallahu anha, mazazi ya Al-Hasan radhiyallahu anhu, na mazazi ya Al-Husayn radhiyallahu anhu. Ngapi hao? 5. Na kusherehekea mazazi au birthday ya yule mtawala aliyekuwepo katika wakati ule, na mingineyo katika ayadi nyinginezo. Miongoni mwa hizo ni Idi ya Nairuz ambayo ni Idi ya Kimajusi, sikukuu ya Kimajusi, na nyinginezo walizozianzisha katika wakati wao. Kisha baadaye likatangaa jambo hili katika sehemu za Arbil huko sehemu za Iraq kwenye karne ya 7 au mwishoni mwa karne ya 6, lakini hapo mwanzo jambo hili halikuwepo kabisa. Hii ni nukta ya msingi ambayo tunakubaliana, tukiacha na maneno ya watu wengine ambao hawazungumzi kielimu, wanazungumza kwamba maulidi Mtume صلى الله عليه وسلم akayasoma mwenyewe, Qur'ani imejaa maulidi. Hizi lugha nyingine tunaona hazina nafasi sana, lakini tuzungumza hawa ambao tukubaliana nao kwamba hili jambo halikuweko, bali hata baadhi ya wanawachuoni ambao sisi tunawakubali waliona kwamba jambo hili halina ubaya, wanakubaliana na fikra kwamba jambo hili halikuwepo, haikuwa katika amali as-salaf. Tutawataja wengine baadaye katika majalisi nyingine insha Allah, na kauli zao wanazozisema na ushuhuda wanaotoa kwamba jambo hili halikuwepo. Kwa hiyo nukta hii ni nukta ya kuishika muhimu sana, bali hata alipomwangalia mwenye As-Sa'iqa alilikubali hili, Sa'iqatul Muhriqa. Mwanzo mwanzo katika kitabu chake amelikubali jambo hili kwamba halikuja ile karne ya 7 Hijiria, afu akajenga hoja juu yake. Je, kutokuja kutokuwepo katika karne hizo ni ushahidi wa kwamba halifai hilo jambo? Kama ndio hivyo basi, je, tarawehe katika zama za Mtume صلى الله عليه وسلم ilikuwa ni rakaa 36 kama walivyokuwa wakifanya watu wa Madina? Mbona msemi kwamba hiyo bid'a? Akaita jambo jingine ambalo ni jambo la kimjadala pia vile vile kulitazama kwa kina, lakini si hoja.
Leo sio maudhui yetu. Maudhui yetu ni kwamba sisi na wao tunakubaliana kwa jambo hili halikuja ila baada ya karne tatu bora, iwe ni karne ya 4 au ya 5 au ya 6, ya 7 au ya ngapi, lakini tunazungumzia kwamba halikuwepo kwa ahlul quruni athalathati almufaddala, ambazo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ametupa amani sisi juu ya yale yanayotokea katika zama hizi katika mambo ya khairi, kwamba khairu nnasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, watu walio bora kabisa ni wale waliokuwa katika karne yangu mimi, kisha karne ambayo inawafuatia wao, kisha ni ile karne inayofuatia hao. Bali ukiosoma kwenye Qur'an utaona kwamba inatutolea njia hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anapotuambia wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar, kisha asema walladhina ittaba'uuhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu, wale waliotangulia wale wa mwanzo ambao ni muhajiruna na ansar, Allah amewaridhia wao. Wale waliotangulia wale wa mwanzo katika muhajirina na ansar, na wale ambao wamewafuatia hao kwa wema. Akafunga pale akasema walladhina tabauhum biihsanin, na wale ambao wamewafuatia hao kwa wema, kwa uzuri, kwa ihsani, radiyallahu anhum, Allah amewaridhia wao, waradhu anhu, na wao watamridhia Allah, waradhu anhu, na wao watamridhia Allah subhanahu wa ta'ala, au wao nao wamemridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ikamalizika mpaka mwisho. Bali tukatahadharishwa sisi tusikhalifu njia yao. Waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Yoyote atakaye muasi na atakaye mukhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapingana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yushaqiq kwa maana yuanid, akawa anapingana na kinzana na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumbainikia yeye uongofu, alafu ikaikwa maneno pale, na akafuata njia isiyokuwa ya waumini, ambao waumini hao mwanzo kabisa inaingia hili kundi lililotajwa katika suratu At-Tauba, wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar, kwa sababu tumesema pale walladhina ittaba'uhum biihsan, na akafuata njia isiyokuwa ya waumini. Sisi tutamuelekeza kule alikoelekea, kwenye lile aliloliktari yeye, lakini tutakwenda kumtia katika jahannam, tutakwenda kumchoma katika jahannam, na marejeo mabaya kabisa ni hiyo jahannam, waliyadhu billah. Kwa hiyo jambo hili ni muhimu sana kulifahamu kwamba hili kundi hili na hizi zama hizi zina nafasi kwetu sisi katika yale walioyafanya na yale walioyaacha katika jambo la dini yetu. Nimetanguliza kusema maneno haya kwa sababu baada ya kuangalia vitabu tofauti tofauti vya watetezi wa jambo hili la al-ihtifalat bil Maulid an-Nabawi, nikaona kwamba wanarifishana madai ya kudai kwamba sisi tumeamrishwa kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hoja ya msingi kabisa ambayo wanaijenga wao kama ndio mukaddima kwao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahma, na sisi tumeamrishwa tuifurahikie rahma. Maneno haya ameyazungumza Sheikh Muhammad ibn Alwi al-Maliki katika baadhi ya vitabu vyake kama Ad-Dhakhair al-Muhammadiyya na katika kitabu chake Mafahimu Yajibu an Tusahhah, Na vitabu vyake vingine. Maneno haya pia ameyazungumza mwenye Al-Mawsu'atu Al-Yusufiyya ambayo nimekuja nayo pia leo hapa, ya Sheikh Yusuf Khattari Muhammad, asema Al-Mawsu'atu Al-Yusufiyya fi bayani adilla as-Sufiyya. Amelitaja hili na baadhi yao nitasoma mimi kwa nasi ya maneno yake katika ukurasa wa 135 alipokuwa anazungumza jambo la nne, al-Maulid. Lakini pia mwenye As-Sa'iqatu al-Muhriqa hakubaki nyuma kwenye hili, kwa sababu kama tulivyoeleza yeye hufuata nyendo za Alawi al-Maliki na amenukuu kutoka kwake zaidi ya thuluthi ya kitabu, na sisi tumesema wa thuluthu kathir kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali mwisho wa kitabu chake akaandika mashairi na abiyati za kumsifia Alawi al-Maliki na kukisifia kitabu chake hiki As-Sa'iqatul Muhriqa. Ukisoma mpaka ukifika huku mwisho huku utazikuta zile abiyati za kumsifu Alawi al-Maliki. Nitakuja kumwelezea siku moja huyu Alawi al-Maliki na vitabu vyake alivyoviandika katika enzi hizo, katika zama zile. Maana baada ya kuandika vitabu vyake akavichapisha kule Misri, apigawa kisirisiri, na kuna mambo ilikuwa kuna watu wakishirikiana nao wakifanya baadhi ya mambo ambayo silikuwa si sawa sawa. Darul Ifta ya Misri ikaandika barua al-Mamlakatu al-Arabia as-Saudia, kwa sababu huyu ni mtu alikuwa aishi Makka Saudi. Akaitwa huyu, tutakuja kueleza siku moja inshallah. Akaitwa huyu mbele ya Sheikh Ibn Baz, mbele ya Sheikh Abdullah bin Muhammad bin Humaid na wengineo masheikh kama watatu, na barua ile Darul Ifta ikasomwa mbele ya Lajnatu Daima, na yeye aliitwa akahojiwa, akajitetea kwamba kuna vitu vingine mimi vilinipita, sijui hivi na vile, makosa tu yalitokea. Nitakuja kumwelezea jambo lake insha Allah. Sasa bwana amenukuu sana kutoka kwake. Kwa ukiangalia zile dalili au zile hoja anazozitaja utakuta zinafanana. Sasa katika aliyosema kwenye ukurasa 29 anasema hivi: wa min al-adillati ala jawazi al-ihtifal bil maulid an-nabawi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rahmatun. Qala Allah ta'ala wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. وقال صلى الله عليه وسلم إنما أنا رحمة مهداة. قال الإمام السيوطي في الجامع الصغير: رواه ابن سعد في طبقاته والحكيم في نوادره عن أبي صالح مرسلا، والحاكم عنه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال الشيخ حديث صحيح انتهى. Anaendelea mwenye As-Sa'iq, kisha anasema wa nahnu mad'uuna lilfarahi bifadli llahi wa rahmatihi haythu yaqulu al-mawla jalla wa ala qul bifadli llahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Idhan nuqimu ihtifalat al-mawlid lilfarahi bihi. Maana ya maneno haya yeye anasema miongoni mwa dalili nyingi juu ya kufaa, juu ya kujuzu kukusanyika kwa ajili ya kufurahikia mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahma. Amesema Allah aliyekuwa ametukuka, na hatukupeleka wewe Muhammad na hatukukutuma wewe Muhammad isipokuwa ni rahma kwa viumbe. Tumekupeleka wewe kuwa ni rahma kwa viumbe. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na hatukukutuma wewe, hatukupeleka wewe isipokuwa ni rahma kwa viumbe.
Waqala sallallahu alayhi wasallama, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, innama ana rahmatun muhdatun, hakika hapana vingine, mimi ni rehma niliyoletwa kwenu au niliyoletwa kwenu bure, nimeletwa kwa mimi ni kama hadia, muhdatu, mwenye kutolewa bure. Hakika hapana vingine, mimi ni rahma niliyoletwa kwenu bure. Na kule tumeambiwa wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na hatukukupeleka wewe isipokuwa uwe ni rehma kwa viumbe. Lakini yeye pia anathibitisha kwamba mimi ni rahma niliyotolewa bure kwenu nyinyi, mmepewa bure kabisa, balash. Qala al-Imam as-Suyuti fi al-Jami' as-Saghir, amesema al-Imam as-Suyuti katika kitabu chake kinachoitwa al-Jami' as-Saghir, alipoitaja hadithi hiyo akasema rawahu Ibn Sa'd fi tabaqatihi, ameipokea Ibn Sa'd katika kitabu chake at-Tabaqat, Tabaqatul Kubra yani. Wal Hakim fi nawadirihi, al-Imam al-Hakim fi nawadir al-usul, an Abi Salih mursala, kutoka kwa Abu Salih hali ya kuwa hadithi hii ni mursal. Wal Hakim anhu, na amepokea vile vile Hakim kutoka kwake, an Abi Hurairah, kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu, qala الشيخ, amesema Sheikh, hadithun sahih, ni hadithi sahihi. Intaha, maliza. Sasa anasema baada ya kumaliza kunukuu, anasema mwenye as-Sa'iq sasa, wa nahnu, na sisi, mad'uuna lilfarahi bifadlillahi wa rahmatihi, na sisi ni wenye kuitwa, wenye kutakiwa kuifurahikia au kufurahikia fadhila za Allah na rehma zake. Tunatakiwa sisi tufurahikie fadhila za Allah na rehma zake. Haithu yaqulu al-Maula azza wa jalla, pale aliposema al-Maula azza wa jalla, qul, waambie, bifadlillahi, kwa sababu ya fadhila za Allah, wa birahmatihi, na kwa sababu ya rehma zake, fabidhalika, basi kwa hayo, falyafrahu, na wafurahike, wafurahike kwa sababu ya fadhila za Allah na kwa sababu ya rehma zake. Mambo mangapi haya? Mawili. Rahma ni nini? Fadhila ni nini? Na rahma ni nini? Si maudhui yetu leo kulieleza hilo kwa kirefu. Sisi tutanazal, tutarudi katika yale wanayotaka wao au vile ilivyo. Lakini ukirejea katika vitabu vya tafsiri, tafsiri za Qur'ani zenye kutegemewa, utaona wanaeleza kwamba fadlullahi ni alislam. Kwa hiyo wewe utakiwa uandike kwamba katika mambo ambayo tumeamrishwa sisi tuyafurahikie, tufurahikie nini? Uislamu. Moja hiyo. Wengine wanasema fadlullahi ni as-sunna, ni sunna, sisi tufurahikie sunna. Na warahmatuhu, wanawachuoni wale wengine wa tafsiri wakubwa waliotangulia, kina Ibn Jarir al-Tabari, wakina Al-Qurtubi, akina Ibn al-Arabi, Ibn Kathir na wengi katika wenye kutegemewa, wakasema warahmatuhu al-Qur'an, rehma yake Allah subhanahu wa ta'ala ni Qur'ani. Lakini Al-Alusi katika Ruhul Maani na wengineo katika muasirin pia wakapita kwamba warahmatuhu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na rahma yake ni mtume vile vile sallallahu alayhi wasallam. Sasa maneno yote haya ukiona wale wasema fadlullahi liislamu, wengine wasema ni sunna, wengine ni kadha, na rahmatullahi ni Qur'ani, ni mtume, ni sunna, ni kadha wa kadha. Hapa hakuna tanaqub, kwa sababu hii inaitwa ikhtilafu tanawwu, na yote haya unaweza ukayabeba yakawa maana yake ni moja. Kwa maana kwamba tumeamrishwa sisi Tufurahikie Qur'ani, tufurahikie Uislamu, tumfurahikie Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuifurahikie sunna, tufurahikie mambo ya kheri, yote haya. Tumeelewana? Sasa mimi nakubaliana na kwamba hapa fadla ya Allah subhanahu wa ta'ala itakusanya Uislamu na mengineyo katika fadla za Allah subhanahu wa ta'ala, bali na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mtume na nyinginezo kama Qur'ani na nyinginezo, ambayo ndani ya Qur'ani na ndani ya Sunna zimeitwa ni rahma. Sasa pia ni al-mufrad al-mudaf, mufrad tena mudaf. Neno linapokuwa mufrad likidhifishwa, basi linakuwa lafzi hilo linakuwa ya ummu. Na ukisoma ayat kwenye Qur'an utaona namna al-mufrad al-mudaf, bali vitabu vya usuli vyaeleza hivyo. Haya, kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahma na fadla ni Uislamu. Fadla ni Uislamu na rahma ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukubaliane na nukta hizo mbili tu. Kisha shekhe huyu mwenye As-Sa'iqa baada ya kueleza haya akamnukuu mwenye kitabu Hiwaru ma'al Maliki, akaanza kumjibu maneno mengi, akamjibu kwamba hakumzingatia Al-Alusi kuni katika wanaochuoni wa tafsiri, mbona kadha wa kadha, akaeleza pale.